Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Topiki yetu mpya ya leo tunaenda kuongelea vitu 10 pesa haiwezi kununua. Narudia tena, topiki yetu mpya ya leo tunaenda kuongelea vitu 10 pesa haiwezi kununua. Swali, kwa nini tunaenda kuongelea hii topic leo? Ni kwa sababu tuko kwenye safari yetu ya kuinuka umiliki. Sasa katika safari yetu ya kuinuka umiliki, kuna vitu vinaweza kuturahisishia kufika katika hiyo kumiliki vitu, yaani kuvimiliki vitu, na kuna vitu vingine vinaweza kusababishia tusiweze kumiliki kwa wepesi au tusiweze kumiliki kabisa kutokana na hivi vitu ambavyo naenda kuviongelea. Sasa bila kuchukua muda, na tunaanza na vitu vyetu hivi 10 tunaenda kuviongelea, kwamba tunatambua kwamba pesa inatusaidia sana kununua vitu vingi sana. Pesa inaweza kutatua mambo mengi sana, lakini pesa kwenye hivi vitu waga haiwezi kusaidia. Umeona? Sasa nisichukue muda sana, kwa sababu kama kuna vitu kama 10 hapa na nitajaribu kwenda haraka haraka sana, kwa sababu sipendi kurefisha kipindi. Na kuja kitu cha kwanza, upendo. Tujue kwenye dunia ambayo tunakimbizana sana na pesa, na tayari kwenye akili zetu tunaamini money is everything, umeona. Lakini sasa tunasahau kwamba pesa haiwezi kununua penzi. Na hapa watu wengi sana penzi kwa sababu limebeba upendo, si ndio? Kwa hiyo upendo ndani ya penzi, mtu anategemea kwamba nampenda yule mtu fulani, naweza nikamnunua. Lakini baada yake wewe upendo na wewe hana. Kwa hiyo atachofanya, atakuja kwako, atapita na wewe, labda atachukua hizo pesa kwa muda wake ataondoka. Au anaweza akakaa na wewe lakini ukifilisika umuone. Tunakuja kwa marafiki. Marafiki wengi watakupenda sana kwa sababu una hela, umeona. Lakini baada ya pale pesa zikifilisi, pesa zikiisha, wale watu waoni. Kwa hapo ndio utapogundua kwamba pesa zako ndio walikuwa wanazitaka, lakini sio wewe. Umeona? Sasa hii tujifunze, tunapokuwa na pesa watu wengi watatuzunguka, tukajua kwamba kuna watu wanatupenda. Hapana, ni kile kitu ulichonacho, na kesho kama huna hutowaona. Umeona? Haya. Nakuja kitu cha pili. Kitu cha pili kinaitwa class. You can buy class. Umeelewa? Class ni nini? Class kwa Kiswahili kama ni kiwango. Katika maisha tunavyozidi kutafuta vitu, unaweza kuwa unatafuta elimu, unatafuta pesa, lakini kila kiwango unachokwenda kinakubadilisha. Kinaweza kabadilisha mazingira na kabadilisha na mwenendo wako wewe. Umeona? Sasa ni vitu gani kwa mfano kiwango kinabadilisha? Kwa mfano, unaweza kuwa umekaa Tandale au Manzese ukafanya biashara, ukawa biashara au ukawa una position tu kubwa, maisha yakabadilika, ukawa una pesa, ukaamua kwenda Masaki. Kwa hiyo ni kiwango chako kimekutoa Tandale, kimekupeleka Masaki. Ukifika Masaki, tabia, so yani utapokuwa una behave ni sawa sawa na watu mazingira yale. Kwa hiyo na maana kwamba mtu wa Tandale anapokwenda Masaki inabidi aende katika mazingira yale, abehave kama watu wa kule, kwa sababu huwezi kwenda kule ukaanza kupeleka vigoma, si vigodoro, si vitu gani. Au wewe mtu wa Masaki unavyoenda Tandale unaweza kusema sitaki kelele, lakini ndo maisha ya kule yalivyo, ndo klasi ya kule, kwamba vigoma ndo viko kule na kila kitu. Kwa hiyo hii inatufanya kwamba klasi zetu zinabadilika kutokana na maisha tunakuwa tunaenda nayo. Na ndio maana utakuta kuna watu wanakuwa wanasema, hey, yani yule amepata hela lakini klasi yake hata haibadiliki. Au yule mtu kasoma lakini maisha yake klasi yake ndo haieleweki. Wanategemea kwamba kiwango chako kinavyobadilika na wewe mwenyewe ubadilike. Nimeongelea hiki kitu cha pili. Umeona? Na kuja kitu cha tatu. Kitu cha tatu, uaminifu. Uaminifu watu wengi wanaweza kuona ni kitu kidogo au yani kitu fulani, so big deal sana. Lakini hichi kitu kwenye uaminifu, ndio maana nasema hivi, mtu atakapokuamini kwa kidogo anaweza kukuamini kwa kikubwa. Kwa sababu ameshindwa kuamini kwa kidogo, kikubwa atawezaje kukuamini? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waaminifu sehemu zote zile ambazo watu ambao wamekuamini wewe ukawe mwaminifu. Kwa mfano, kazini, kwenye biashara, kwenye hata huko kwenye uongozi uliopewa au kwenye nafasi uliopewa, umeona, sehemu yoyote ile ambao kuna jamii, kuna mfumo fulani au kuna kitu chochote, umeona, hata kwenye familia tu kwamba watoto lazima wakuamini au mzazi lazima uwe mwaminifu, umeona, kwa sababu hicho kitu mtu anakuwa na kudoubt. Unaomba una shida kitu fulani, yule pale sio mwaminifu. Umeona, una kitu fulani, yule pale, yani kila mtu anakuwa na kudoubt, inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo I understand sio kitu chepesi, kama unacho unaona kwamba wewe sio mwaminifu kwa kila kitu, jaribu kupambana nacho ili uweze kujifunza katika kuwa mwaminifu. Utaona kuna watu wengi watakuamini na maisha yako yatakuwa yanaenda vizuri.
Umeona eh? Lakini kwa sababu usipokuwa mwaminifu vitu vingi vitakukwamisha, kwa sababu wewe unatapeli milioni 2, alafu mtu huko amepata dili la milioni 100, asema da, yani yule kwenye milioni 2 tu amekimbia, sasa nikimpa milioni 100, kwa ile inakutoa kwenye reli. Uaminifu nimemaliza na kuja. Kwa hiyo nimeongelea upendo, nimeongelea klasi, nimeongelea uaminifu na kuja uvumilivu. Uvumilivu jamani, hii ndo key ya maisha, kwa sababu kuna yani watu wengi sana tunashindwa kwenye swala la uvumilivu. Umeona, uvumilivu kila sehemu inahitaji uvumilivu, kwa sababu kila sehemu kuna matatizo. Yaani hata mkuu wa biashara mwenyewe usipokuwa mvumilivu huwezi, unakwama, kwa sababu mwanzo mara nyingi unakuwaga mgumu, unahitaji uvumilivu. Umeenda kwenye sehemu fulani, labda kiongozi au sehemu fulani, unakuta kuna uvumilivu, inabidi uvumilie. Unaposhindwa kuvumilia, unashindwa kufikia ile ndoto. Kwa hiyo ni sehemu nyingi watu wengi wamekwama. Tunaposema kwenda kumiliki kitu fulani, wamekwamia hapa kwenye uvumilivu, kukivumilia kile kitu mpaka aweze kukipata. Umeona? Kwa hiyo sawa, huna uvumilivu, jaribu kuifight hiyo battle, uweze kuwa mvumilivu, uweze kuvuka. Naongea mimi hapa sio kitu chepesi. Don't get me wrong, I'm not saying kwamba ni kitu tu naamka kesho mimi ni mvumilivu. It is a process. As long ukishajijua, unajua hapa nachoongelea hichi kitu ni wewe mwenyewe ujitathmini, hichi kitu kinanihusu. Kwa hiyo mimi ninavyoongelea pointi 10 nitavyomaliza zote, na wewe jitathmini. Kama unaona kama kuna shida fulani, twende na safari ya kujitibu. Umeona? Kwa hiyo kwenye uvumilivu watu wengi tunastaki na maendeleo, tunastaki kuachieve vitu kwa sababu kwenye uvumilivu hatunao. Kila mtu ambaye ameweza kupata kitu fulani, kuna sehemu alivumilia. Mtu yoyote yule kwenye sekta yoyote ile au kwenye kitu chochote kile alivumilia. Si mkulima, si mfanyabiashara, si mwanafunzi, si wa mtu mwenye ndoa, sio mlezi, yani kwenye kila kona uvumilivu unahitajika. Nimemaliza pointi ya 4 na kuja pointi ya namba 5. Namba 5 inasema common sense. Common sense nimeitaja hiyo mwanzo common sense kwa sababu nimejaribu kuitafuta katika Kiswahili inasema akili ya kawaida. Lakini akili ya kawaida ni nini? Akili ya kawaida ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Umeona? Lakini hii inakujaga natural. Natural to make decision au to make the, what ile, yani kujaji kitu. Unaona inakujaga tu natural yenyewe. Kwa hiyo ina maana kuna muda mwingine tunakuwaga hatuna maamuzi sahihi. Umeona eh? Ndio maana mtu wewe use common sense, unakuta mtu kwani hapo hujatumia common sense? Umeona? Kwanza unategemea tu kwamba hapo ungeweka maamuzi ambayo yalikuwa sahihi au maamuzi mazuri. Umeona? Kwa hiyo na hii tunapoongelea common sense, yani kuna mtu kabisa yani anaweza akawa na masters yake, anaweza akawa na pesa zake, anaweza akawa lakini kuna muda mwingine unashangaa mbona hapa common sense tu anashindwa, lakini ile ni kwa mara nyingi inakujaga natural. Lakini vile vile tunaweza kuja kujifunza, umenielewa vizuri kwamba okay, na mimi jaji, nikiwa na jaji kitu sikijaji kwa usahihi, hebu nijaribu kujifunza, umeona eh? Lakini huko mwisho nitaelezea wapi sehemu ni kubwa sana tunaweza kujifunza. Nimemaliza namba 5 na kuja namba 6. Namba 6 anasema tabia. Tabia ni character. Hii mara nyingi sana inatoka katika DNA, vinasaba. Yaani unajua kuna zile character za ukoo fulani, kuna zile character za kabila fulani. Tabia, umeona? Kwa hiyo unaweza kwamba sasa hapa najaribu kuongelea ili unielewe. Utakuta kuna watu mara nyingi especially kwa wazee wetu, usiolewe na ukoo ule, tabia zao ni wajeuri, wabedui, umeona, wapigaji, umeona? Hizi ni tabia. Hata kwa kabila, usiolewe kwenye kabila fulani la Wakuria wapigaji, usiolewe na kabila hii wauni. Hizo ni character zipo. Kwa hiyo hizi character zipo, zinaweza zikawa katika level za ukoo, level ya familia, level ya kabila, level ya nchi, kwa sababu kuna nchi fulani ukienda, yani mkikaa tu sehemu unajua hizi tabia hizi za nchi fulani, umeona eh? Kwa hiyo katika hizi character mara nyingi sana ni kwa asili uliotoka, umeona eh? Ndio maana nimesema mara ya kwanza kwenye DNA, kwenye vinasaba hivyo, au kwa kabila uliotoka. Ndio unaona kama makabila fulani yakikutana unaona tu character ziko tofauti. Kwa hiyo sasa tuna character nzuri na character mbaya. Sasa zile ambazo mbaya usizing'ang'anie sana, jaribu kujifunza zile ambazo zilikuwa nzuri na ziweze kutusaidia, kwa sababu kwenye character mara nyingi sana unakuta watu wanakushindwa au watu wana, yani tunashindwa na watu kwa sababu ya character zetu zinakuwa ngumu. Uko katika sehemu wewe unataka lakini ndio ujeuri umeubebelea, ujeuri kweli kweli. Umenielewa eh? Hasira hasira kweli kweli. Umenielewa, za kina Mula zile.
Umeona? Aya, kwa hiyo sasa, lakini na yenyewe naweza nikasema character sio kitu tu cha kuamka asubuhi ya kusema mimi character yangu ni ngumu, alafu huwezi kuweza kuinunua wala huwezi kuamua nifundishe character. Ni hali ya kujitambua mwenyewe na kuanza kupambana nayo. Zile nzuri zinatusogeza katika kuinuka na umiliki, na zile character mbaya ambazo zinafanya nini? Zinaweza kuturudisha nyuma. Na katika character hizi hizi kuna zile za kujifunza na mazingira. Unaweza kutoka kwenu huko character yuko kwa mkoa uliotoka ni character yenu ni nzuri, ukaenda kwenye mkoa mwingine character yao ni mbaya, ukajikuta na wewe umebadilika katika ule mfumo. Umeona? Nimemaliza kwenye hiyo, kwenye tabia. Sasa nakuja kwenye maadili. Umenielewa? Maadili na yenyewe nataka niongelee kidogo, inaendana kidogo na tabia, lakini maadili mara nyingi sana inakuwa kwenye mfumo. Mara nyingi maadili ya mkoa fulani, maadili ya nchi fulani, kila nchi ina maadili yake. Umenielewa? Kwa hiyo katika yale maadili mara nyingi sana ndipo unakutana na nini? Unapokutana na tofauti ambayo inakutofautisha haya maadili ya wapi. Umenielewa? Kwa sababu tukikaa wenyewe tusema maadili, yani kama ni kitu ambacho unafundishwa maadili yao yako kwenye imani, mara nyingi maadili haya yapo. Umenielewa? Maadili ya kwenye imani, nikisema utapoenda katika ile imani utakuta kuna maadili yake ambayo unaenda. Hata kwenye siasa unaona kuna maadili yao, mwanasiasa na maadili haya. Umeona? Kikacha nao kwenye kuna maadili yale, maadili ya Wamakonde yako hivi, maadili ya Wanyakyusa yako hivi. Ni kitu au mfumo ambao unafundisha jinsi ya wewe kuwa. Umeona? No, ndio maana utakuta labda nikupe tu mfano, mzungu na mtu mweusi, yani Europe labda, sitaki kuongelea Europe, they say the all countries ambao kuna watu weupe na watu weusi, tuna maadili yetu yanafanana. Tunaweza tukadifa kidogo, lakini tukakuta maadili yanafanana. Umeona? Lakini na wazungu kwa kuta kuna asilimia kubwa sana maadili yao yanafanana. Kwao ni mfumo fulani ndani ya jamii, ndani ya nchi. Kwa hiyo na yenyewe katika maadili kuna mazuri na mabaya. Angalia yale ambayo yanakwamisha wewe kuinuka na kumiliki, achana nayo. Jifunze yale maadili mazuri mema ambayo yatakusaidia wewe kwenye safari ya kumiliki. Na yenyewe siwezi kusema tu unaweza ukaamka asubuhi ukawa tayari wewe unajua. Umeona? Kwa hiyo na yenyewe ni process ya kujifunza. Tukitoka hapo tunaingia pointi yetu nyingine ambayo iko kwenye namba 7 naona. Namba 8 ambayo inakuwa ni uadilifu. Uadilifu mara nyingi inakujaga sana kwenye uongozi, kwenye mfumo wa uongozi. Umeona? Uadilifu kwenye mfumo wa kitu fulani umepewa kushika nafasi, ubora wako ndani ya kutendea kitu fulani kazi. Umeona? Ndio maana nakwambia huyu ni mwadilifu. Na unapokuwa mwadilifu unakuwa unagombaniwa. Umeelewa? Kwa sababu uadilifu wako, ule ubora wako unakutangaza. Sio wewe unajitangaza, hapana. Ndio maana nasema sehemu hii mkiweka fulani kwenye position hii ni mwadilifu. Umeona ule ubora ulionao. Kwa hiyo katika uadilifu unaweza kukutana na sehemu zako za kazi, kwenye yani uongozi most of the time. Umeona? Ndio hiyo ambayo inakuonyesha wewe ubora wako katika utendaji. Umeona? Katika utendaji. Sasa na hii uadilifu huwezi kusema tu mimi nimenunua. Ndio maana inakuwa mtu ana pesa hana uadilifu. Ana elimu ya kubwa hana uadilifu. Umeona? Kwa hiyo unakuta hivi vitu sio kwamba vitu unavipata tu. Kama unajitambua mimi sio mwadilifu. Tuko kwenye process leo hapa ya kujifunza, ya kupitenda kupambana. Aya, nakuja katika swala lingine linakuwa kama namba adabu. Umeona? Hii adabu ni kama point namba 9. Adabu ni kitu mara nyingi naona ni kama mtu anafundishwa adabu, huwezi kununua. Na hii adabu utaionaje? Utaiona tu kwa lugha mtu anavyoiongea, utagundua huyu mtu ana adabu. Umeona adabu, I'm sorry, samahani. Umeelewa? Asante. Umeona shikamo. Umeona? Tunajua ile mtu mdogo akiwa anaona shikamo, marahaba. Umeona? Kwa hiyo hivi vitu kwa kutokana anavyosema, na utamuona kwamba huyu mtoto ana adabu. Kwa sababu unaweza akafika tu dukani, nipatie hicho kiberiti. Lakini unaona samahani, naomba nani, naomba kiberiti au naomba kiberiti. Utaona kuna lugha, kauli fulani, utaona ina adabu. Umeona? Ndio maana masela wanakuwaga na lugha zao, unajua kabisa hizi lugha hazina adabu. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho sentensi zao zinabidi ukae chini kidogo.
Umeona eh? Kwa sababu na mazingira yao walionayo, ndio maana ukuta adabu inakuwa hamna. Umeona? Haya, tunakuja pointi yetu ya mwisho, heshima. Heshima mara nyingi hii tunaiona sana kwenye vitendo na kauli. Umeelewa? Kauli zako zina stara. Umeona? Wanakwambia ana haiba ya kike. Umeona? Hii yote ni heshima. Umeona? Na hii mara nyingi sana inatokea sana, yani tunaweza tukaiona kwenye hii kama nilivyosema kauli au vitendo. Kwenye kauli ndio kama nilivyosema, utaona kuna ile haiba mtoto wa kike. Umeona? Kwa sababu wana watoto wa kike tuna jinsi yetu ya kuongea. Lakini unapokuwa unaongea, unasema hana haiba ya kike, hana stara. Umeelewa? Kwenye kuongea tu, hata kwenye muonekano. Haya, kwenye vitendo heshima utaiona. Kwa mfano, umekaa kwenye basi, ametokea bibi kizee. Umeelewa? Sio bibi kizee, mtu umri umeenda, I'm so sorry kuuse bibi kizee. Unaona mtu yaani umri umeenda kwamba huyu anastahili kukaa. Unaona tu mtu anakupisha, naomba ukae. Umeona? Hapana, naomba ukae. Hiyo tu ni heshima. Kwa hiyo ni kitendo ambacho utakiona kwamba huyu mtu ana heshima. Hujaombwa wewe kunyanyuka, lakini mwenyewe umenyanyuka. Sasa hivi vitu vyote nilivyovitaja, kwa sababu muda mwingine tunakuwa tuna pesa tunajisahau, tukijijua kwamba kwa vile kwenye pesa, yani pesa, yani kwa vile mimi na pesa sihitaji uadilifu, sihitaji uaminifu, sihitaji uvumilivu, sihitaji tabia njema, sihitaji heshima, umeona, sihitaji kuuse common sense, sihitaji upendo, sihitaji klasi, umeona. Lakini hivi vitu ukiwa navyo plus na hizo hela ulizonazo, yani utakuwa na hata kama una hela lakini una hivi vitu vyote hivi nilivyovitaja 10, yani wewe maisha yako tayari, maisha yako wewe ni mtaji hapo ulipo, kwa sababu kila mtu atakuwa anakupenda. Kwa sababu katika hivi vitu vyote hata mimi mwenyewe mwongaji sina hivyo vitu vyote. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nahitaji kumeditate ili niweze kuwa katika vile vitu ambavyo naviona ni vigumu niweze kuwa navyo. Kwa sababu nitakapokuwa navyo, issue inakuwa sio kwamba kwa ajili ya watu wengine, mimi mwenyewe kunisaidia kusonga mbele. Na huko kusonga mbele kutakuwa kunawasaidia wale watu ambao nakuwa nakutana nao wasinione mimi ni mgumu. Nimaliza. Sasa wapi tunapata hivi vitu? Kwa sababu tumeona kwamba shule, yani shule mtu amemaliza shule lakini bado unaona mambo haya hayawezekani. Anavyo. Ana pesa lakini bado mambo ni yale yale, unakuta mtu hana. Mimi sehemu kubwa nachoamini jamani, kwenye imani, kwenye dini. Mtafute mtu ambaye ameshika dini kweli kweli, utaona upendo wa kweli, utaona uadilifu wa kweli, utaona uvumilivu wa kweli, utaona heshima ya kweli, utaona adabu ya kweli. Yaani hivi vitu vyote nilivyovisema jamani, ukiwa kwenye imani, ni imani peke yake. Wewe mchukue mtu ambaye amemaliza tuseme form 4, lakini ni mtu ameshika dini kweli kweli. Mimi siongelei dini ya mazoea tu umeenda na kutoka, umeingia na kutoka, no. Yaani ameishika dini, yani dini namba moja kwake yeye. Asimame pale umpe muda wa kuongea, utaona jinsi anavyojipresent na vitu kama vile. Haya, mtafute huyo mtu ambaye nimekwambia labda amesoma na ana hela na hivi vitu ninavyokuambia hana, utakuta hata kuna vitu ambavyo unakuwa hauko convinced. Umeona? Kwa hiyo elimu tulizonazo kubwa sana na pesa tulizonazo nyingi sana, bado inabidi turudi katika hii njia yetu ya dini. Unachokiamini kiamini kwa ukweli. Umeona? Kwa hiyo unachokiamini kwa ukweli kitakupa hivi vitu vyote ambavyo nimevitaja, ambayo maisha yako wewe yatakuwa mepesi. Jamani, naomba niishie hapa, ila naomba ushare na mtu kwenye hii video ya leo, kwa sababu hakuna aliyekamilika. Umeona? Hakuna aliyekamilika. Kwa hiyo share ili na mtu mwingine apate kujifunza na ajitathmini, ajitafakari, aweze kujitendea kazi kitu ambacho kinamkwamisha. Na cha mwisho zaidi, naomba please usisahau kushare. Leo ujumbe ni mzuri sana. Kushare, kucomment, kulike. Na kingine tena, kama una wazo, una swali au una nyongeza, please drop your comment hapo, kwa sababu wote tuko kwenye safari ya kujua mengi na kujifunza ili tuweze kuinuka na kumiliki kwa uwepesi, sio kwa mgumu. Jamani, sio kwa ugumu. Jamani, mimi nawapenda sana. Asanteni sana kwa kusikiza kipindi cha Inuka Umiliki. Bye.